Kwani mganga alikuwa ni nani? Eh?
Dada yangu.
Dada yako? Yesu. Kwa sababu naona anakutumia vitu vya ajabu ajabu. Uko amelala kufanya vitu vyake vya kumaliza kufanya vitu vyake vya giza vya kichawi kule, ndio wanakuletea. Ndio maana unalishwa vyakula, uelewi vinatoka wapi. Wewe hujaingia kwenye masuala hayo, au ulikuwa unataka kuwa mganga na wewe?
Hapana.
Aliulisi,
Hapana.
alienda kuuchukua,
Alikuwa na majini kwa E,
wakampa uganga. Ikasema namuona ni mganga wa vitu vingi, anawagua watu, anaambia naye anawasomea, anafanyia vitu vya ajabu ajabu. Walikutoa shule wakasema ndio olewe.
ndiyo. E,
Mwanaume mbona nimeona anataka kuchukua simu iliyopigwa wiki mbili zilizopita ilikuwa ni ya nini? Yesu.
kuna mwanaume alikuwa ametafuta aje kunioa.
Kwa sababu nimeona unaenda kuolewa. Sasa nikusaidie wapi? Nitulize kwanza watulie kule au tukuruhusu endelee?
Watulie.
Watulie.
E.
Njoo. Kwa sababu nimeona amesogea, kijana amesogea. Alafu ni mzee, mbona ni mtu mzima we, sio kijana mdogo we.
Mm?
Mbona ni mtu mzima we. Walikwambia kwenye simu kwamba kuna mtu amekuja.
Mi niliwakatalia.
Hata hujamuona. Ni mtu mzima anataka kufanya mke wa tatu, kweli utaweza?
E, niliwakatalia, niwaambia sitaki kuolewa.
Tulia kwanza. Ufanye kazi ufanikiwe. Asante Yesu kwa mtoto wako. Unaenda kufanikiwa binti kwa damu ya Yesu. Ndoto hazitarudi mbaya, ndoto inaendelea kwenye mafanikio kwa damu ya Yesu.
Amina. Amina.
Amen.